Wanakwambia hii ndo ile Talent Online TV ambayo inakusogezea habari za michezo mbalimbali zinazojiri kunako viwanja vya michezo vya kitaifa. Basi huu ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent Sport ya Talent Online TV. Asante kwa wale wote ambao tayari mshagusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe. By the way, nikukumbushe tu na nikuombe, huenda ikawa ndo mara yako ya kwanza kabisa unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, tunakuomba gusa maneno mekundu yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification kumaanisha kwamba utaungana na wale familia yote ya Talent Online TV kupata habari zetu zote, ikiwa ni masaa 24 siku 7 za wiki. Leo mezani tunaambiwa Yanga yaibua milioni 440 za Morrison. Kivipi? Hebu tuitazame habari hii kwa undani zaidi. Tunaambiwa shirikisho la soka Tanzania TFF kwa sasa ndilo pekee ambalo linasubiriwa kutoa majibu kuhusu utata wa mkataba wa mshambuliaji wa Simba Bernardo Morrison baada ya Yanga kuibuka ama kuibua tuhuma kadhaa kuhusu mkataba wa mchezaji huyo na mwajiri wake namna hiyo. Lakini pia nikukumbushe Instagram kule unaweza kutufuatilia kwa jina moja tu ambalo ni Talent Online TV. Ni kwamba Yanga imeibua taarifa kuwa kuna tatizo la kimkataba ambapo wiki ya jana waliibuka na mkataba wanaodai kuwa ni wa Morrison na Simba na kufunguka kuwa hukusajiliwa, haujasainiwa kumradhi, na pande mbili pamoja na watu wengine kadhaa, ambapo wameita TFF kupitia na kuishawishi kuwa Simba hawana uhalali wa kumiliki mchezaji huyo. Achana na ishu hiyo ya kutosainiwa na CEO, mjumbe wa bodi ya Simba, au unaweza kumwita mwanasheria au shahidi wa Morrison Champions, gazeti maarufu sana kwa ajili ya michezo hapa Tanzania, liliweza kuchunguza lakini pia vizuri na kupata mkataba huo uliosambazwa na Yanga ambao wanasema wameupata katika mfumo wa usajili wa TMS na kubaini mambo kadhaa ya muhimu. Ni kwamba mshahara wa Morrison ndo jambo la kwanza. Ni kwamba mkataba huo ambao unaanza rasmi kutumikia ama kutumika Agosti 14 mwaka huu 2020 na kuendelea kwa muda wa miaka miwili, inaonyesha kuwa mshahara wa Morrison kwa mwezi ni dola 5,500. Kiwango hicho ni sawa na shilingi milioni 12.6 kwa mwezi, ikiwa na maana kuwa kwa muda wa miezi 12 ambao atakuwa mwajiriwa wa Simba ataingiza jumla ya shilingi milioni 302.4 kama malipo ya mshahara, shilingi 300 na hivi. Lakini pia dau la usajili ni kwamba mkataba huo unaonyesha kuwa Simba ilikubali kulipa dola 60,000 sawa na shilingi milioni 138.4 kwa ajili ya malipo ya usajili, lakini akiwa ni mchezaji huru, kiwango ambacho alikipokea mchezaji mwenyewe kwa sababu tayari alikuwa ameshachana na Yanga. Lakini ukijumlisha kiwango cha malipo cha mshahara na dau la usajili alilolipwa mchezaji, inamaanisha kuwa jumla Morrison ataingiza shilingi milioni 440.8 kwa muda wa miaka miwili. Hapo ni mbali na posho na malipo mengine ambayo atakuwa anayapata, lakini anauzwa kwa shilingi milioni 1.3. Ni kwamba mkataba huo ambao Yanga wamedai kuwa ni halali unaonyesha kuwa ikiwa kuna klabu inataka kumsajili kabla ya kukamilisha mkataba wake, kumaliza mkataba wake, basi italazimika kulipa dola 600,000, ambazo ni sawa na shilingi bilioni 1.3 kwa Simba. Lakini jambo lingine kuhusiana na mkataba huo ambalo liloko kwenye mkataba huo ni kwamba Morrison hana wakala. Ni kwamba katika moja ya kipengele cha mkataba huo kinaonyesha kuwa kama Morrison akiuzwa wakati wa mkataba wake, basi yeye na wakala wake watalipwa shilingi milioni 10 ya malipo ambayo ya usajili. Lakini kipengele hicho ambacho kinaonyesha